يا طالبا للعلم والإيمان متبعا لسنة العدنان بالعلم والإيمان والإحسان والجد والتشمير تسمو الأمم.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wila wa tafasir warzuqna ittiba'a. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Katika njia ambazo kwamba Waarabu wanatumia katika kufanya taabiri ya vitu zimegawanyika sampuli tatu. Imam yule balighi ataweza akatumia njia inaitwa almusawa. Almusawa ni mtu kutumia alfadhi na maana zinakuwa ala almusawa, yani ala tasawi, zinakuwa ziko sawa sawa. Ama ahyanan mtu analeta taabiri inaitwa alijaz. Alijaz tukasema ni kule mtu maana inakuwa makubwa kuliko alfadhi, sawa. Na hii mathalan katika Al-Qur'an utapata katika visa vya Banu Israil. Banu Israil walikuwa na ilmu za kitabu, sio? Wameshushiwa vitabu vya nyuma. Kwa hiyo yale masaili waliokuwa wanazungumziwa tayari walikuwa wanaifahamu. Msalamatullah. Sasa ndio maana ukiangalia katika ayati za Banu Israil zilikuwa zina ufupi sana, kuna ijazi ndani yake. Lakini jana pia tukaingia katika al-itnab. Al-itnab sasa ni kinyume chake. Al-itnab ni ziyadatul al-alfadhi ala al-maani, lakini li faida. Lau maana ikazidi au zile alfadhi zako kwa unaongea bila faida, tunaita nini? Hashwun. Sawa? Lakini pia taashiria hashwun, na pia muda mwingine inaitwa at-tatwil. Sawa? Umesimamishwa sehemu unazungumza unarudia rudia maneno ile ya chosha pia, sio? Na jana unaona rekodi ilikatika, kwa hiyo tutarudia haraka haraka hii kisha tusome bahthi, tuingie atharu ilmu al-maani, tutumalizana na ilmu al-maani. Walillahi alhamdu, tuliweka target yetu kabla mfungo sita tu tumemaliza kitabu inshallah, na Allah atatupa tawfik, sio? Maana tuna wiki moja hapo, na wiki moja itatutosha kumaliza ilmu al-badi'. Asema al-musannifu qala ta'ala tanazzalu al-malaikatu waruhu fiha, sio? Wanashuka malaika pamoja na Jibril ndani yake. Sasa tutaulizana kwa nini anataja Jibril baada ya kutaja malaika, na malaika naam, Jibril anaingia ndani. Sasa inaitwa dhikru al-khas ba'da al-'am. Kibalagha ina faida gani? Hii ni kuonesha ihtimamu, intibah ya nini ya yule akhas, sawa? Naam. Ama qala ta'ala rabbi ighfir li wa liwalidayya wa liman dakhala baytiya mu'minan wa lilmu'minina wal mu'minat. Sasa hii ni aksi yake. Ibrahim alivyoomba dua alianza na yeye, kisha waliwalidayya, wasamee na wazazi wangu, waliman dakhala baitiya mu'minan, na atakayeingia katika hii nyumba bi maana Makka akiwa nani? Mu'mini. Kisha akaleta lafdhi inayojumuisha wote aliowataja pia nyuma, walilmu'minina walmu'minati. Hii ni am. Sasa hii inaitwa dhikrul ami ba'da al-khas. Faida kibalagha nini? Alihtimamu bi amri al-khas, yani kwamba kwa nini tumewataja hao wa kwanza khas kwanza, kuonesha namna tunavyo wathamini zaidi. Sawa, ndio unataja baadaye am. Sasa hizi ndo faida zenyewe. Sasa paka tunapata al-itnab. Lau tusingepata hizi faida tungeita hashu. Sawa? Naam. Waqala waqadaina ila dhalika al-amr. Lau Mwenyezi Mungu anasema tukakidhi katika hilo jambo, sawa? Kisha anna dabira haulai maqtu'u musbihin, kwamba mwisho wa hao makufari ni kwamba wamekosa rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa? Sasa hii inaitwa idhahu ba'da ibham. Sasa kana kwamba waqadaina ilaihi dhalika al-amr, tukawakidhia hilo jambo, kama lile jambo alifahamiki fulani, aya ikaja ikaweka wazi anna dabir haulai maqtu'un musbihin. Hii inaitwa idhahu ba'da al-ibham. Jana tuliashiriana ama tulisahau? Sasa hii inaitwa ibhamu, idhahu ba'da al-ibham. Sawa, tutaweza tukaashiria kwa hapo kwenye hiyo aya ya tatu. Idhah, na kuweka wazi baada ya kile kitu kilikuwa ni mubham akifahamiki. Kwamba sasa tunajiuliza ile amri ni nini? Kwamba ni kitu fulani, anna dabira haula. Waqala Antar ibn Shaddad fi ba'd riwayat mu'allaqa. Antara pia ana katika mu'allaqa pia yake ipo. Anasema yad'u Antara warimahu ka'annaha Ashtanu bi'rin fi labani al-adhami yad'u Antara wasuyufa kaannaha lam'u al-bawariq fi sahabin mudhlimi. Kwanza itnabi iko wapi katika hizi abiati? Yadu Antara, kisha utaona shatari ya pili pia yadu Antara, huko ni kurudia, lakini maadamu kuna aghradhi tunaita itnabu. Sasa sawa, fasiri kwa sawa, yadu Antara, wanamuita Antara warimahu hali alwau lilhali hapa, yani hali kukisha kuwa na rimaha, kaannahu ashtanu bi'ri, kama vile ni kamba zimefungwa kwa nani, labani, katika zile vifua vya adhami vya farasi, ndo anamuita. Bimaana hapa ni kinaya nini ya vita vimepamba moto. Yaduuna Antara wasuyufa kaannaha, wanamuita Antara hali ya kuwa zile panga zimeshatolewa zinang'ara sasa, sio fi sahabi mudhlimi, kama ambavyo kwamba mawingu hung'ara katika kile kiza. Fahamiana kwamba tunakwambia kwa nini amerudia yadu Antara, yadu Antara. Hii ni ithbatul maana fi dhihn, kama anataka kutuwekea maana, kuweka kututhibitishia maana katika akili, sawa. Naam, hii inaingia katika nini? Tikrari. Tikrari ina maudhui mengi. Tikrari tulielezea jana, tikrari ina maudhui mengi. Kwa hiyo utaifahamu vipi katika siyaki ya jumla? Kama hapa ni anataka ku ithbati almaana fi dhihn. Wa qala an-Nabighatu al-Ja'di ala za'amta banu Sa'd bi anni ala kadhabu kabiru sinni fanin. Asema ala ya istiftah itakuwa za'amat banu Sa'd, ili kabila la Banu Sa'd wamezania nini? Bi anni kabiru sinni. Hiyo jumla katikati inaitwa jumla gani? I'tiradhia. Sasa leo tunapata mafungu kwamba jumla ikija i'tiradhia katika nahwu tunasema la mahala lahu min al-i'rab, lakini ukiwa na balagha tunakwambia kuna aghrad, kuna maana. Kama hapa ala kadhabu, hii ni isra'u ila dham, sawa, ama isra'u ila al-kadhib, yani kuonesha kwamba walivyozania, mtu ataweza akadhania wamedhania sawa, hicho alichokizania ni uongo. Kwa hiyo unamletea ndio ile jumla ile fahamu kile alichokidhania ni uongo. Ala kadhabu kabiru sinni fani. Wazi? Waqala Hutayya tazuru fatan yu'ti ala alhamdi malahu wama yu'ti athman almahamidi yuhmadu. Sawa, tazuru fatan, wamzuru ama wamtembelea kijana ambaye yu'ti ala alhamdi malahu, hutoa kutokana na kusifiwa, hutoa mali yake. Hii jumla imefahamika, si ndio? Yani huyu kijana ukimzuru, ukimsifia, yukupa pesa. Fahamiana? Na watu tunapenda sifa, sio? Kwa hiyo zamani pia mashairi walikuwa wakipata vipi pesa? Kwa kuwasifia wale wa makhalifa na viongozi, sawa. Kisha jumla ya pili, shatri ya pili, angalia, anasema wa man yu'ti athmana almahamid yuhmadu, na yoyote mwenye kutoa thamani ya almahamid kwa wale wenye kusifia, yuhmad, husifiwa. Miana utaona hii jumla maana yake kama ya kwanza tu, kisha ameirudia huku chini. Fahamiana? Lakini hii jumla tukiisoma pia yenyewe tunaweza ikastakiri maana yake yenyewe. Sasa hii tunakwambia ni ile inaingia katika atadhyil. Tadhyil utaifahamu vipi? Ni unataja kitu kile juu kule kinafahamika, kisha unakuja kutaja jumla ambayo kwamba inabeba yale maana ya juu kule kote. Imefahamika? Na ukiona tadhyil yaweza kujistakiri kila jumla yenyewe, basi unasema majra mathal, yani imepita majra almathal. Fahamiana? Naam. Imefahamika mpaka hapo? Ama haijafahamika? Haijafahamika. Atadhili ni vipi? Atadhili ni mathala mimi naongea, mtoto anatakiwa ale hivi hivi hivi, anaelezea masala fulani, kisha mwishoni mwa mada yangu naeleza kitu fulani kichache ambacho kwamba kinabeba maneno ya juu yote. Sasa ile jumla ya mwisho itakuwa kama imerudia, ndio itnabu yenyewe, lakini sisi katika balagha tunaita atadhil. Fahamiana, tunaita nini? Atadhil. Kuna aya moja tutaikuta mbele, tutaashiriana vizuri, sawa. Waqala Ibn Nubana Saadi lam yubqi judaka li shay'an uamiluhu, haikunibakiza katika ukarimu wako chochote ambacho kwamba nitakitarajia. Yani amenifanyia ukarimu mpaka sioni kitu cha kuwaza ama cha kutaka. Taraktani ashabu dunya bila amalin, mpaka ukaniacha katika huu ulimwengu hali ya kuwa sina na nini matakwa ama goals zile. Sawa, hii pia inaitwa tadhil, lakini hapa akataka kutuonesha taraktani ashabu dunya bila amalin. Hii jumla ukiisoma yenyewe upati maana mpaka uunganishe na juu, basi inaitwa ghair majra almathal. Sinifahamiana? Hii inakuwa imepita katika majra ambayo sio ya mfano. Maana ikiwa jitegemea maana majra almathal. Sawa?
Waqala Ibn al-Antar yasifu farsan al-Mu'taz, Ibn al-Mu'taz anamsifia farasi, anasema sababna alaiha, tulimpiga. Sabba ni kumimina, tukasema hii sabba pia Waarabu wanaingiza katika kupiga, kuonesha namna alivyopigwa kisawasawa. Sababna alaiha, kisha akasema dhalimina. Hii ni tunaita ihtirasi, sio? Tulisema i'tiradhi inakuja jumla, ihtirasi inakuja mufrad. Itaweza ikawa ni jumla lakini kimaana ni mufrad. Sisi tunafahamiana kama hapa dhalimina imekuja mufrad, sio? Sababna alaiha, lau tukisema sababna alaiha siyatana, tumewapiga kwa kutumia zile nini tunaita fimbo mfano. Fatarat biha aidi sira'un wa arjulin, paka kwa kutokana na kumpiga zile mikono, maana sisi tuna miguu tu, lakini farasi ana ile miguu yake pia ni mikono yake ni miguu na miguu ya nyuma pia ni miguu, sawa. Fatarat, vikawa ni vyenye kupaa, aidi sira'un, ile mikono yake kwa wepesi na kukimbia, wa arjul, na miguu yake kwa kumpiga akawa yuko mwepesi. Kwa hivyo alimina tunakwambia ihtiras, ili usizanie kwamba kule kumpiga kwamba alikuwa ni mzembe. Alikuwa yuaenda sawa sawa, lakini tumempiga tu kwa kumdhulumu, sawa. Inaitwa ihtiras ili usifahamu maana nyingine. Albahth fatarat, tara kupaa, yani kaenda mbio sawa sawa. Albahth arifta fima sabaqa maana alijaz, tumeshafahamu katika maana zilizopita maana ya ijaz, sawa. Wa nuridu huna an nashrah laka naw'an akhar min alasalibi yuqabiluhu, na tunataka kukuelezea sampuli nyingine ya uslubu ambao kwamba ni kinyume chake, wa yudadduhu, na inakuwa ni kinyume chake pia. Fatazidu fihi alalfadhu ala almaani ligharadhin balaghi, alfadhi zinakuwa nyingi kuliko maana, lakini kunakuwa kuna malengo ya kibalagha. Taamal almithali alawwal, tuangalie mfano kwanza. Tajidu lafdha arruhu fihi zaidan, utaona ile kalima arruh katika tanazzalu almalaikati warruh, ile arruh ni zaida, liannahu ma'naha dakhilun fi umumi allafdhi almadhkur qablahu wa huwa almalaika, kwa sababu arruh ni malaika na malaika imeshatajwa nyuma, kwa hiyo ruh inaingia katika malaika. Wandhuru fi almithali athani tajidu anna lafdha li wa li waliwalidayya, sawa, zaidan aidan, kwamba Ibrahim alivyosema Allahumma ighfir li rabbi ighfir li waliwalidayya, sio zaidan aidan lidukhuli ma'nahu fi umumi almu'minina walmu'minat, kwa sababu wao pia wanaingia katika waumini na waumini wa kike. Wakadhalika yashtamilu kullu mithalin min al-amthilati al-baqiya ala ziyadati lafdhiyya sataarifuha fima yati, kila mifano aliyotoa yaingia kuna ziada ya lafdhi, lafudhi zimezidi kuliko zile maana. Anasema ataleta sataarifu, tafahamu fima yati, kama inavyokuja. Wasatara aidan anna hadhihi ziyada lam taji abathan, utaona kwamba kule kuzidi sio kama imekuja kwa mchezo mchezo tu, kuna malengo, sawa. Wa innama jaati li latifa min al-lataif al-balaghiyya, imekuja kwa ajili ya wadhifa ama sifa za kisifa za kibalagha, allati tazidu qimata al-kalami wa tarfa'u min maaniha, ambayo inaongeza kile kima ya maneno ya mtu, sawa, na inaongeza maana yake. Wa adau al-kalami ala hadhihi alwajhi yusamma itnaban, na ukileta maana yakiwa machache kuliko alfadhi zikawa ndo nyingi, basi tunaita itnab. Turudi sasa, anasema irji ila al-amthilatin, turudi katika ile mfano, walinabhatha fiha wahidan wahid, tuangalie mmoja mmoja. Tajidu turqa al-itnabu fiha mukhtalifa, utaona zile sampuli za itnabu zimetofautiana. Fa tariqatun fi al-mithali al-awwal dhukira al-khas ba'da al-'am, katika mfano wa kwanza imetaja khas baada ya kutaja kitu ambacho kwamba kimekusanya. Faqad khassa Allah subhanahu wa ta'ala ar-ruha bidhikri, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anaendo Jibril, ma'a annahu dakhilun fi umumi al-malaika, japokuwa Jibril pia ni katika malaika, sawa. Takriman lahu, kwa sababu gani amerudia? Kwa ajili ya takrim, kumwadhimisha, wa ta'dhima, takriman kumkirimu, wa ta'dhima na kumadhimisha, lishanihi, katika ule utukufu wake. Kaannahu jinsun akhar, kama kana kwamba Jibril ni jinsi nyingine. Fa faidatu ziyadati huna at-tanwiyatu bi sha'ni al-khas. Sasa faida ya kufanya khas baada al-am ni tanwiya. Tanwiya ndio ile intibah, sawa, at-tanbih. Wa tariqatun fil mithali thani dhukira al-amu ba'da al-khas, katika mfano wa pili imetajwa amu baada ya kutajwa kitu ambacho ni khas. Faqad dhakara Allah subhanahu wa ta'ala al-mu'minina wal-mu'minat, Mwenyezi Mungu amewataja waumini wa kike na wa kiume, wa huma lafdhani amani, ambayo kwamba haya malafudhi yanakusanya Waumini wote. Yadkhulu fihi fi umumihi min dhuki yadkhulu fi umumihi man dhukira qabla dhalika, yuaingia katika hili jina kila aliyetajwa kabla ya maneno haya. Walgharadhu min hadhihi ziyada ifadatu shumuli ma'a alinayati bil khas, ni kukusanya. Lakini kwa sababu gani ametaja amu baada al khas? Kwa ajili ya inaya, kuwa na kuonesha umuhimu, yani kuwa na inaya nini, inaya nasemaje, yani maa alinayati bil khas, yani kuonesha umuhimu wa wale khas, sawa. Lidhikri marratain, kwa kuwataja wao mara mbili, maratan wahidahu wa maratan mundarijan tahta al-am, mara nyingine amewataja wakiwa wenyewe, mara nyingine amewataja wakiingia katika ile am. Wa tariqatun fil mithali thalith, lakini katika mfano tatu ile njia iliyotumika inaitwa al-idahu ba'da al-ibham, ni kuweka tawdhihi baada ya kile kitu kilikuwa kifahamiki. Fa inna qawlahu ta'ala, Mwenyezi Mungu aliposema anna dabira haulai maqtu'un musbihin, idahu lilibham. Hii ibara ama hii aya ilikuwa inaweka idah, inaweka uwazi lilibham kwa jumla ambayo kwamba ilikuwa ifahamike, alladhi tadhamanahu lafdhu al-amr, al-amr inakusanya. Sasa ile amru hatukujua ni nini, kwa hiyo dabira haulai ikaweka wazi. Wadhalika liziyadati taqriri al-ma'na fi dhihni sami', na faida yake ni kufanya takriri, kuiweka sawa sawa, kuweka taukidi katika maana, katika masikizi ya yule mwenye kusikiza ama akili yake. Bidhikrihi marratain, kwa kuitaja mara mbili. Maratan ala tariqati al-ijmali wal ibham, mara ya kwanza unaitaja kwa tarika ya kutokufahamika kwa kusanya, wa maratan ala tariqati al-idahi wat tafsil. Wazi. Wa tariqatun fi baitai Antara, na katika beti zile za Antara anasema at-tikrar. Antara amerudia rudia, yad'una Antara, yad'una Antara, anasema litakriri almaana fi nafsi sami', ili kuweka taukidi kwa yule mwenye kumsikiliza, wa tuthbitahu wa yadhharu hadha algharadhu fi alkhitaba. Utafahamu zipi hizi tikrar na gharadhi zake katika yale mazungumzo sasa, sawa. Anasema fi mawatin alfakhri walmadhi, pia utaweza kupata ile tikrari ni kwa ajili ya nini? Fakhri, ama mtu almadhi anamsifia mtu, ama mtu anafanya tikrari kwa ajili ya irshadi, ama mtu anafanya takriri kwa ajili ya indhar, kumuonya mtu. Mathalan, amma yatasaalun anin nabai alazim alladhi hum fihi mukhtalifun kalla sayalamun thumma kalla sayalamun. Pale tunakwambia ni tikrari, gharadhi yake ni indhar, sawa, namna kama hiyo. Waqad yakunu tikraru lidawai ukhra, ama itaweza ile tikrari ikawa ina maana nyingine. Minha atahassur, mtu ataweza karudia kuonyesha kule kuhasirika, kama fi qawli al-Husayn ibn Mutir yarthi Ma'ni ibn Zaida, katika kauli ya Hasani Husaini, sio akimsifia Ma'ni ameshakufa, anasemaje? Faya qabra Ma'nin anta awwala hufratin, waweza kuliita kaburi. Naingia katika nida, inaingia kwenye nini? Katika nida, na uwezo ukaita kaburi. Kwa inaingia vipi katika gharadhi ya balagha katika nida? Naam, atamanni, sio ama tahqir, maana na kitu ambacho hakiwezi kumitikia, sio na ama tahassur pia, sawa. Ya qabra ma'nin, e kaburi la Ma'ni, anta awwal hufratin, wewe ndo shimo la kwanza, min al-ardhi, wewe ndo shimo la kwanza katika ardhi. Khuttat li samahati mawdi'an, yani khuttat ni kule kuchora mipaka, sio? Wajua mji unachora mipaka, hapa itakuwa mji fulani hivyo. Sasa wewe ndo kaburi la kwanza ama shimo la kwanza lililochorwa katika ardhi, lisamahati, kwa ajili ya ukarimu, sawa. Maudhi'an, yani ile maudhi yako ni karimu kwa ajili ya yule aliyezikwa pale. Wa ya qabra ma'nin, amerudia, sio? Ya wa ya qabra ma'nin kaifa waraita judahu, vipi umeweza kufunika ule ukarimu wake. Waqad kana minhu albarru walbahru mutra'an, na ulikuwa ule ukarimu wake umejaa nchi kavu na baharini kote, mutra'an imejaa, sawa, imefahamika. Ashahid atakakuonyesha ya qabra ma'ni, kisha shatari pia akasema ya qabra ma'ni, amerudia, ni tikrar, lakini maana ya hapa ni nini? Kuonesha tahassur na nini? Ni atahassur, sio? Wa minha tulu alfasli kama fi qawli sha'i, na miongoni mwa gharadhi za tikrari, sawa, ni kuonesha tulu alfasl. Mathalan, mmoja katika shairi anasema laqad alima alhayyu alyamaniyu annani, wamefahamu alhayyu kabila Yani wamefahamu kabila la alyamani wanaotoka Yaman, annani lau mimi, idha qultu amma ba'du anni khatibuha, yani nikisema amma ba'du basi wanafahamu kwamba mimi ndo khatibu, sio? Tikrari kwa hapa hapa rijal, idha qultu amma ba'du, anasema alima alhayyu annani ya kwanza, idha qultu amma ba'du anni, kwa hiyo imerudia. Hii ni kuonesha nini? Tulul fasl, kwa sababu lao ingetoa anni ingekuwa idha qultu amma ba'du khatibuha, sio? Kwa ajili kuonesha tulul fasli, basi unaleta annani ili kuleta maneno yawe na munasaba na kufungamana. Fasiri sio? Anasema laqad alima alhayyu alyamani ya alyamanun, wamefahamu ili kabila la Kiyaman yatoka Yaman. Annani idha qultu amma ba'di, yani wanafahamu kwamba lau mimi wakinisikia tu nimesema amma ba'du, sawa, anni khatibuha, wanafahamu kwamba mimi ndo khatibu, sawa. Naam. Anasema tariqatun fil mithali alkhamis. Naam, leo itabidi tutasoma hata kwa kusimama. Wa tariqatun fil mithali alkhamis al-i'tirad, sio inaitwa al-i'tirad, wa huwa ayuta fi athna'i al-kalami au baina kalamaini, ni kule kuletwa katika maneno au maneno mawili muttasilaini, ambayo kwamba yana mafungamano fil maana bijumlatin au akthara la mahalla laha min al-i'rab. Kinahwa ina maana katika aina mahali katika i'rab, lakini laha li gharadhin yaqsidu ilayhi al-baligh, lakini kibalagha kuna maksudio, sio? Fajumlatun ala kadhabu, katika lile jumla kule, sawa. Qad jaat fi baiti nabighatu baina ismi inna wa khabaruha lilisra. Kwa sababu gani ala kadhabu imekuja ikafasilisha baina inna na ismu yake na habari yake pale katikati ikafasilisha na ala kadhabu, anasema liisra'i ila tanbihi ala kadhbi man ramahu bilkibari, ili kuonesha ama kutanabahisha kwamba wale waliomsingizia, ramahu maana wamemsingizia kwa ukubwa, yeye hataki kuzeeka lakini wanamzeesha, sio? Kuna wazee ukiwasalimia shikamoo wanakwambia leo usinzeeshe bado. Anasema qad yakunu min aghradi al-i'tiradhi, na pia kutokana na i'tiradhi itaweza kuwa kuna maana nyingine, mojawapo ni al-isra'u ila tanzih, ima kumtukuza mtu. Mathalan utasema nahu inna Allaha tabaraka ta'ala latifun biibadihi, latifun ndo khabaru inna, sio? Lakini imefasilisha nini? Tabaraka ta'ala. Gharadhi nini hapa? Atanzih, kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au anasema waqad yakunu liddi'ai nahu inni waqaka Allahu maridhun, sawa? Yani jumla inni maridhun, lakini kabla ya habari yako ukasema waqaka Allah, mimi ni mgonjwa, wewe Mwenyezi Mungu akuhifadhi, sawa? Umefahamika? Yani umeleta hii jumla ya nini ya i'tiradhia, kufanya haraka kumuokoa yule mtu ama kumwombea dua. Wa tariqatu fil mithalaini sadis wa sabi, na mifano miwili iliyobaki ya sita na ya saba inaitwa at-tadhyil, sawa. Wa huwa ta'qibu aljumlati bi jumlatin ukhra, ni kufuatanisha jumla baada ya jumla ya kwanza. Tashtamilu ala ma'naha tawkidan laha, inakuwa ina maana kama ya kwanza, sawa. Fa innal ma'na fi kullan fa innal maana fi kila albaytain, sio kwa sababu maana katika beiti mbili zile qad tamma fi shatr alawwal, ile maana ilikuwa imetimia katika maana ya kwanza ile tazuru alfata yu'ti malahu lilhamid, sio? Asema ili maana yake ilikuwa imeshatimia. Thumma dhuyila bi sharti thrani litawkidi, kisha ikaja shaturi nyingine kwa ajili ya kutilia taukidi. Tupo rijal. Asema idha taamalta tadhili fil mithalaini, lau kitamali ila tadhil katika mifano ile miwili, wajadta bainahuma ba'dhu alkhilaf, kuna tofauti kidogo. Wadhalika anna tadhila fil mithali alawwal mustaqillun bima'nahu, kwa sababu ile jumla katika ile sharti ya beti mbili zile ama sadri na ajizi yake ya kila mmoja yaweza ikasimama na maana yake, sawa. La yatawaqafu, anasema la yatawaqafu famuhu ala fami ma qablahu, yani si lazima ifungamane na mafungamano ya jumla ya kwanza na ile ya pili, sawa. Wa yuqalu lahu inna hadha innahu jari majra almathal, ikiwa kila mmoja aweza kusimama kivyake tunaita imepita katika majra ya mathal, sawa. Ama fil mithali thani, mfano wa pili anazungumzia ni ile lam yubiq judaka li shay'an, sio? Anasema fahuwa ghairu mustaqil bimaanah, kila jumla haistaqili kwa maana yake. Idh la yufhamu algharadhu minhu illa bimaunati ma qablahu, Haitofahamika ile jumla nyingine isipokuwa kwa kusaidiwa na ile jumla ya kwanza. Wa yuqalu li hadha an-naw'i, sampuli kama hii inaitwa nini? Ghairi jari majra al-mathal. Sawa? Naam. Taamal al-mithal al-akhir, tuangalie mfano mwisho. Anasema tajidu annana law asqatna minhu kalimata dhalimina, la ule mfano sayyabna suyut, sayyabna dhalimina suyutana, lau tukipomosha kalimatu dhalimina, latawahama samiu anna farasa ibn al-Mu'tazi kanat balidatan, tutafahamu kwamba yule farasi wa Ibn al-Mu'tazi alikuwa ni pite ama mvivu. Sawa, tastahiqu dharb, anastahiki kupigwa. Lakini anasema hadha khilafu al-maqsud, lakini ni khilafu ya maksudio. Watusamma hadhihi ziyada fil baiti ihtirasan, inaitwa ihtiras. Sawa. Wakadhalika kullu ziyadatin taji'u lidaf'i ma yuhimuhu alkalamu mimma laysa maqsudan, na hii inakuja katika maneno yote ambayo kwamba unataka kumfahamisha mtu sivyo unavyokusudia, basi unaleta hii kalamu inaitwa ihtiras. Naam. Wadhi rijal alqaida anasema alitnabu ziyadatu lafdhi ala almaana lifaidati, kama tulivyosema katika taarifu. Wa yakunu bi umurin idda minha, miongoni mwao dhikru lkhas ba'da al'am, imetaja khas baada ya kutaja kitu ambacho kwamba kimekusanya al, na hii faida yake ni nini? Lintanbihi ala fasli alkhas, ala fadli alkhas, ili tukumbuke zile fadhila za yule khas. Ama dhikru al'am ba'da alkhas, ama mtu ataweza kataja am baada ya kuwa alitaja khas nyuma, faida yake ni nini? Liifadati alumumi ma'a alinayati bi sha'ni alkhas, ili kutuonesha namna anavyokuwa ihtimam na ile jambo la khas. Ama alidahu ba'da alibham, hii ni maana nyingine inayopatikana katika itnab. Faida yake litaqrir almaana fi dhihni sami, kutia taukidi katika akili ya yule mwenye kukusikiliza. Ama kuna tikraru lida'in. Naam, amasema ama tikrar sio lida'in katamkini almaana fi nafsi. Ile tikrar sasa ina maana zake, ima kwa kuthibitisha maana katika nafsi, au tahassuri au tulul fasl, kama alivyotupa mifano kule. Kuna maana nyingine ya itnab, al-i'tirad, wa huwa ayuta fi athna'i al-kalam, na ni kuja katika katikati ya maneno, au baina kalimaini muttasilaini, ama maneno mawili ambayo kwamba yanafungamana, mathalan inna na akhwati yake, fil maana, katika maana, bijumlatin au akthara la mahala laha min al-i'rab, unakuja na jumla ambayo kwamba haina mahali katika i'rabu ama maneno mengi. Sawa. Kisha kuna at-tadhyil, wa huwa ta'qibu al-jumlati bijumlatin ukhra, ni kuja na maneno ama jumla ambayo kwamba tashtamilu ala maanaha tawkidan laha wa huwa qisman, ambayo kwamba ile jumla inakuwa imebeba maana ile ile ya jumla ya kwanza, lakini zimegawanyika sampuli mbili. Jari majra al-mathal, kuna ambayo inapita katika majra al-mathal. Hii utafahamu vipi? In istaqalla maanahu wastaghna amma qablahu, ikiwa ile jumla yaweza kujistakili, ukiisoma ufahamu maana yake. Au ghairu jari majra al-mathal, ama nyingine inapita katika majra isiyokuwa ya mathal, illam yastaghni amma qablahu, ikiwa haijikwasia ama haijitoshelezi. Kisha kuna al-ihtiras. Al-ihtiras anasema yakunu hinama yati al-mutakallim bimaana yumkinu an yadkhula alayhi fihi lawmun, lau mtu akija na maneno yule mwenye kumsikiliza ataweza kaleta malalamishi. Sawa, fayaftinu lidhalika wayati bima yukhallisuhu minhu, basi anakuja na neno ambalo kwamba yukhallisu, ambayo anamweka nalo mbali, ama anafanya khas, ama anampa tanbihi kwamba sivyo utakavyokuwa umedhania. Sio? Dakika ngapi hapo? 28. Naam. Tusome namudhaj kisha tutaangalia kama tutakomea hapo inshallah. Anasema baina wa al-itnabu fi ma yati. Katika aya Mwenyezi Mungu anasema afa amina ahlul qura ayatiyahum ba'suna bayatan wa hum naimun, vipi wanaweza kujiaminisha watu wa mji, ayatiyahum ba'suna bayatan, ije jambo letu sawa, aliyakuwa wamelala, kisha wahum naimun. Kisha awa amin ahlul qura, Mwenyezi Mungu tena amerudia ahlul qura ayatiyahum ba'suna dhuhan wa hum yal'abun, ije jambo letu hali ya mchana kabisa, hali ya kuwa wanacheza. Kisha afa aminu makrullahi fala ya'man makrullahi illa alqaumul khasirun, hakuna anaweza kujiaminisha na vitimbi vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa wale wenye kuwa wenye kuhasirika. Utaona katika hii aya Mwenyezi Mungu amefanya tikrar afa amina, Afa amina ahlul qura, afa amina ahlul qura, tunaita itnab. Sawa? Sasa tulisema tikrar pia inakuwa na gharadhi zake. Hapa gharadhi itakuwa nini? Nini? Kubainisha. Mwingine? Nini? Jari majri masal inakuwa katika tadhyil. Itakuwa nini? Ni tikrari, tushakujua ni tikrari. Sasa tunataka tujue gharadhi ya tikrari hapa ni nini? Kama tulivyo ya qabra ma'anin, ile ilikuwa ni tikrari, lakini tikrari yake ilikuwa ni tahassur. Sasa hapa nitakwambia kama nilivyotoa mfano amma yatasauluna anin naba, ila nikasema nini ile? Indhar, sio? Na hapo pia ni indhar. Sawa? Na Mwenyezi Mungu amerudia hivyo kwa ajili ya kuwapa indhar. Waqala ta'ala wama ja'alna libashari min qablika al-khuld. Twende kwa makindo hii alikuwa naitaka. Wama ja'alna, hatukujalia, libashari, kwa kiumbe chochote, min qablika, kabla ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-khulda, kuketi milele. Afa in mitta fahumul khalidun, ikiwa wao umekufa wao ndo wanadhaniwa watabaki milele. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia nini kwenye hizi aya nilizofasiri kuhusu umauti, sio? Kisha aya inayokuja kullu nafsin dha'iqatul maut. Hii aya imebeba maana ya jumla ya kwanza, hizo aya za nyuma zote. Sasa hii inaitwa nini? At-tadhyil. Fahamiana sasa? Yani kullu nafsin dha'iqatul maut imebeba maana zote za hizo aya alizotaja hapo nyuma, waja'alna al-bashara min qablika al-khuld afa in mita ahumul khalidun, fahumul khalidun. Kisha kullu nafsin dha'iqatul maut tadhyil. Kisha tuchukue kullu nafsin dha'iqatul maut, yaweza ikastakiri yenyewe, yaweza. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kimwambia mtu hivyo anafahamu hakuna nafsi itakayobakia, kila nafsi itaonja mauti. Sasa hii tunaita tadhyil, imefanyaje? Majra al-mathal, kwa kuwa imestakiri maana yake. Asema qala Abu Tayyib inni usahibu hilmi wa huwa bi karamun wala usahibu hilmi wa huwa bi jubn. Anasema mimi nasuhubiana na upole, wa huwa bi karamun, ikiwa nitafanywa nini? Nitafanywa ukarimu. Wala usahibu hilmi, yani sitasuhubiana na ile subra, sawa. Wa huwa bi jubn, na hali ya kuwa inanifanyia nini? Uoga, sio jubn. Naam, inni usahibu hilmi, sio yani, nirudie ama umesema kujua? Naam, jubn. Uoga tunasema jabani, sio jubn. Allahumma inna na'udhu bika min al-hammi wal hazan wa na'udhu bika min al-'ajzi wal kasal wa na'udhu bika min al-jubn wal bukhl. Naam, kujiona al-jubn wal bukhl, sawa. Hii tunasema inni usahibu hilmi wa huwa bi karamun, ameleta jumla hapa ili tusifahamu vingine. Wa huwa bi karamun itakuwa nini? Maana simefahamika? Yani mimi nabaki nikiwa na subra ikiwa mtu atanifanyia ukarimu, lakini subra yangu itaondoka ikiwa mtu atakuwa anajiona kwangu. Subra itaondoka kabisa. Kwa hiyo nitafanya subra ikiwa utanifanyia nini? Utanifanyia ukarimu. Kwa hiyo tunasema wa huwa bikaramun ihtiras, ili usifahamu maana nyingine. Fahamiana itakuwa ni nini? Ihtiras. Asema qala an-Nabighatu al-Ja'di yahju, tunajua yahju analaumu, lau anna al-bakhilina, lau ungekuwa wale wabakhili, wa anta minhum, kisha hapo akampa lake, na wewe ni miongoni mwa wabakhilina, sio? Kisha raauka taallamu minka mitala, lau wangekuona basi wangejifunza almitala. Tunajua mitala, mitala ni Muhammad nimempa pesa yangu mwaka jana, nikimfuata kesho, pesa yangu Sheikh, kesho, pesa yangu kesho, sawa, ndo mitala, kuchelewesha ile deni, sio? Anasema lau wale mabakhili wangekuwa wamekuona wewe basi wangejifunza hii sifa ya mitala, sawa. Lakini hapa amekuja lau anna albakhilina wa anta minhum, sio? Akampa lake kabisa. Tunasemaje hiyo anta minhum? I'tiradhi, sio? Naam. Naam, ni i'tiradhi, lakini gharadhi yake kama tukisema qala rasulu sallallahu alaihi wasallam, ile sallallahu alaihi wasallam ni jumla i'tiradhia, lakini hapa ni kwa ajili ya madhi, sio? Qala Allah tabaraka taala kwa ajili ya tanzih. Sasa hapa itakuwa vipi? Kwa ajili ya isra'u lidham, sawa? Isra'u lidham, yani kufanya haraka kumpa maneno yake, kumpa lake, maana lao angechelewesha asingepata lake mapema, sio? Na qalat arabiyu lirajulin, mmoja katika Waarabii mabedui akamwambia mwenzake, kabata Allahu kulla aduwin laka illa nafsak, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala adhalilishe. Kabata ni kule kudhalilisha, adhalilishe Mwenyezi Mungu kila adui wako isipokuwa nafsi yako. Sawa, amalize ama adhalilishe maadui wote isipokuwa nafsi yako. Wajua hata nafsi ni adui wako, sio? Inna nafsa la amaratun bisu illa man rahima rabb. Kwa hiyo amkamize wote isipokuwa nafsi yako. Kwa hiyo nafsak ndo nini? Ndo itnabu yenyewe, sawa? Itakuwa nini? Ihtiras. Tayib. Wa qala ta'ala amaddakum bima ta'lamun. Sawa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha na ambavyo tunavijua, sio? Sasa swali litaweza likaja, hivyo tunavyovijua ni gani na gani? Sio? Akaleta idhah, amaddakum bi an'amin wa banin, amekuneemesheni na watoto, amekuneemesheni na an'am, wanyama, sio? Hii inaitwa nini? Idah baada al-ibham. Sawa? Naam, naktafi bihadha inshallah. Naona tuko hoi. Kesho tutamalizia atharu ilmu almaani, kisha tutaendelea inshallah bitawfiq min Allah. Subhanakallahumma bihamdi nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Simefahamika itnab? Naam.